Ebana, Diamond Platnumz ameweza kutuacha mdomo wazi. Hii ni baada ya yeye hapo kuweza kutupostia kale ka clip video cha Zari the Boss Lady, clip video ambayo ilisambaa sana kwa wiki iliyopita, mwishoni mwa wiki mpaka mwanzoni mwa wiki. Sasa Diamond Platnumz ndo amepost siku ya leo, lakini baada ya kuposti Diamond Platnumz ameandika maneno ambayo yametuacha sisi mdomo wazi, na hii ikipelekea sisi kuweza kusema ya kwamba Diamond Platnumz anamchokoza Mama Naseeb Junior, lakini pia anamchokoza Mama Dylan. Hapa tutakuwa tunamzungumzia Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Unajua kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa watu wakiamini kwamba yeye kuweza kuzaa na wanawake watatu ni moja pia kati ya matatizo kwanza kwenye historia ya maisha yake, kwa sababu anashindwa kuelewa abezi wapi upande gani, lakini imeonekana kama yeye sasa upendo wake ametupia upande mmoja tu, yani kule South Africa kwa mama watano. Tunamzungumzia Zari the Boss Lady, ndio maana akaweza kuandika mengi sana baada ya kuposti clip ya video. Bana, Diamond Platnumz aliposti clip ya video ile Zari akiwa anacheza akiwa anafanya ile performance wakati anapika pale jikoni yeye pamoja na Tiffah, lakini pia alikuwepo Nillan. Sasa Diamond Platnumz akaweza kurepost hiyo clip. Baada ya kurepost akaweka hashtag wa ya Rosa mimi, alafu akaweka vimoji vya makopakopa, upendo uliofungwa fungwa, unaona hapa akasema ati Princess Tiffah ati Zari the Boss Lady. Hii ikimuonyesha ya kwamba yeye Diamond Platnumz amekiri na amekubali kabisa ya kwamba hawa ni roho zake Princess Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Vipi sasa Diamond Platnumz, how about Naseeb Junior na mama yake? Na vipi kuhusu Dylan na mama yake? Kwani hao sio roho zako? Hii ikionyesha kwamba yeye bana ameamua kumposti mwanamke wake ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia akaamua kutuchokoza sisi, akaonyesha ile reality kabisa kwamba yes, mimi niko na love na love yangu iko on side A na sio side B. Hii sasa inaenda direct kwamba ameshow that love, lakini love yenyewe ina ubaguzi, maana Diamond Platnumz ameonyesha uhalisia kwamba yeye upendo wake uko side moja tu, ambapo ni kwa Zari the Boss Lady. Ndio maana akasema Rosa yeye hapo, afu akaweka vimoji vya makopakopa vinne, yani na makopakopa hayo ama upendo huo basi umefungwa, ni upendo ambao umefungwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kufungua akauteka huo upendo ambao Diamond Platnumz anao kwa Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Hii ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz kudhibitisha mwenyewe kwa maandishi katika akaunti yake ya IG na kutudhihirishia kabisa ya kwamba ana upendo wa dhati pamoja na mama watano ambaye ni mwanamke ambaye amezaa naye watoto wawili, lakini pia akazidi kutudhihirishia na kututhibitishia kabisa ya kwamba yeye bana anawapenda sana na anaamua kuwachokoza kwa sababu hawezi ficha kitu ambacho kipo na upendo ambao anao juu ya maana mama huyu hapa pamoja na watoto wake, basi hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa wala hawezi ukapotea. Mimi nimekusogezea hiyo story, ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiuliza vipi Diamond Platnumz ndio umeamua kutuchafulia hali ya hewa na ukaamua kumposti mwanamke wako jamani, I say. Lakini Uncle Shamte pia akamwambia Diamond Platnumz, mbona unatuchokoza Nasibu kwa hayo aliyoweza kuyaandika? Maana tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo ameweka kila kitu kwenye hadhara. Nia sio kuposti tu hiyo clip ya video, lakini pia nia yake ameweza kuexpress vile ambavyo anafeel anapomuona Tiffah basi akiwa anaendelea kukua vizuri, lakini pia anapomuona Zari the Boss Lady akiendelea kumlelea watoto wake vizuri, na akaweza kudhibitisha kabisa ya kwamba hao ndio vipenzi wake, ndio roho zake. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu una subscribe channel yetu ya YouTube na una turn on notification, lakini pia comment yako ni ya muhimu, uweze kushare na sisi na kutueleza je, alichoweza kukiandika Diamond Platnumz na anachokifanya ni sahihi, ingali sisi tunatambua kabisa ya kwamba ameweza kuzaa na wanawake wengine wawili ambao ni Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch, yani wana watoto wake ambao ni Naseeb Junior pamoja na Dylan. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kuendelea kutufuatilia. Bye bye.